Ni vitu gani vizuri ambavyo unaona kwa Nchimbi vina ushawishi kidogo kwa Watanzania ambavyo vinaweza kuleta mabadiliko kiasi kwamba kiatu cha urais aweze kukivaa yeye? Lakini pia hili la mwisho, harakati za mchakato wa uchaguzi bado zinaendelea. Vyama mbalimbali kama ambavyo tumeona wanatoa watu wao ambao wanaenda kuwakilisha kwenye urais. Nirudi kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo, chama cha Chadema ambacho kina msimamo wa no reforms no election. Unafikiri kutoshiriki uchaguzi kwa chama hiki hauoni kama kinajichimbia kaburi? Kwa sababu kila siku tumekuwa tukiona matukio mengi kama chama kinameguka. Juzi tumeona mtoto wa Freeman Aikael Mbowe amejitoa kwenye chama na amezungumza mambo mengi sana kukihusu kile chama. Vipi pia huo mtazamo wako, hauoni kwamba hicho chama kinameguka?
Nianze na la mwisho hili. Chama chochote chenye sera madhubuti na chama ambacho kimesikiliza wananchi wanataka nini, hicho chama kinakuwa ni chama cha wananchi. Na chama ambacho kinakuwa na ukweli, sio ujanja ujanja, uongo uongo.
Wananchi sasa hivi wameelimika sana, wanajua vitu, wanajua mambo. Ukiwa muongo muongo unajua, mjanja unajua. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimevuka kwenye wakati mgumu kuliko wakati wote hapo nyuma. Hakikuweza kusambaratika na kilizidi kuungwa mkono kuliko vyama vingine vingi, na kimebaki kikiwa level ya juu kama chama kikuu kwa muda mrefu, pengine unasema toka miaka ya 2010 huko mpaka leo. Vyama vingine vinadondoka, vinakufa, vinaondoka, lakini chenyewe kinazidi kugaini nguvu, kuungwa mkono na kuongeza wanachama zaidi.
Ni kwa sababu ya misimamo na sera zake madhubuti. Chama kinachobadilika badilika wananchi hawezi kukiamini. Viongozi wake wanaobadilika badilika wananchi hawezi kuamini. Chama kitaka kusheki miaka ya nyuma kidogo hapa karibuni hapa, kwa sababu kuleta mambo ambayo sitofahamu mengi mengi, mambo ya maridhiano, mambo gani gani yale, wananchi wakaona kuna ujanja fulani ambao unataka kufanyika hapa. Ndio maana uchaguzi wa Chadema ulikuwa ni mgumu sana kati ya mwenyekiti Freeman Aikaeli Mbowe na Tundu Lissu. Walikuwa wanaangalia chama hiki na misimamo yake, tumpate kiongozi gani ambaye bado misimamo yake iko madhubuti kama sera za chama zilivyo, ili watu waendelee kuiunga mkono. Aliposhinda Lissu, chama kilipata wanachama wengi mno, na wengine ambao hawakuwa na chama Chadema walikiunga sababu tu ya ile kuaminika.
Wakisema moja ni moja, wakisema mbili ni mbili. Na mpaka leo kina wanachama wengi ambao wanakiamini na wanakiunga mkono. Na kuhakikishia chama cha Chadema ingekuwa sio chama madhubuti, hakiaminiki, mpaka hivi tunavyoongea hivi kisingekuwepo hata mtaani. Pamoja na misukosuko yake yote, viongozi kukamatwa, kupelekwa mahakamani, hakuna chama chochote Tanzania kinachopitia misukosuko kama chama cha Chadema. CUF, ACT Wazalendo, chama gani? Hakuna, ni Chadema. Lakini bado iko imara. Mimi naweza kusema kinachotokea sasa hivi watu kuhamahama na kwenda Chaumma na kwenda kwingine kule, Mungu anafanya utakaso. Mungu anapitia chekecheo lake. Wabaki wale watu wa kweli wanaweza kulipigania taifa hili hata bila vyeo. Wanaohama wengi, ndugu yangu mwandishi wa habari, ni wale wanaotafuta vyeo, hawatafuti kuwasaidia Watanzania. Wanawaza matumbo yao, hawazi kesho ya watoto wetu. Wanawaza tu uchaguzi uendelee, ufanyike, uendelee utakavyokuwa, mambo yaendelee tu, lakini hawazi kwamba kuna jambo la kupigania Ambalo tunaweza tusilione kwa wakati kama ina faida, lakini ina faida kubwa sana kwa vizazi vijavyo. Kuna sababu ya kupigania. Kwa wanaohama wengi ni wale tunaosemaga kwamba kwenye msafara wa mamba na kenge wamo. Sina maana kuwasema kwamba ni kenge kwa maana kwa tukana, kwa maana tu ya hiyo huo msemo wenyewe kwamba kwenye watu ambao ni watu wa haki na watu waovu hawakosekanagi. Ikiwa tu kanisani kwenyewe tu waovu hapo. Yesu alikuwa na wanafunzi 12, mmoja ni mwovu. Wakati wa Ayubu watu wa Mungu walihudhuria mbele za Bwana. Biblia inasema na shetani akajihudhurisha katikati yao, akaingia katikati yao. Kwa ujumla ni kwamba sio swala la mtu kuhama ukastuka.
Mtu kuhama ni kwamba tu mazingira yamembana, alikuja kwa hila, sasa amebumbuluka, hila imejulikana, tabidi ahame kwa sababu mazingira hamruhusu tena kukaa. Mnafiki ana wakati wake wa kuondoka. Kwa hiyo niseme wazi tu kwamba Chadema haiwezi kutetereka, inazidi kuimarika zaidi. Na mimi nawaomba sana Chadema, hii msimamo ya no reform no election wasibadilishe. Ni bora uchaguzi ufanyike, wasishiriki, waendelee kuwa chama cha siasa. Baada ya uchaguzi kinaweza kuwa chama bora kuliko vyama vyote na ikaungwa mkono na watu wengi. Huko mbeleni watakuja kupata faida, wataiongoza taifa hili. Wasibadilike kwa sababu ya kutaka madaraka, tubadilishe tuingie uchaguzi. Uchaguzi kitu gani? Ni miaka 5. Lakini maslahi ya nchi hii ni zaidi ya miaka 5. Kama mnachokisema mnakiamini ni cha kweli, msibadilishe. Endeleeni kuwa wa kweli, wenye msimamo, teteeni haki, msibadilike badilike. Na mtaungwa mkono vile vile, kwa kuwa yale mnayodai, mnayosimamia ni maoni mliyoyapata kutoka kwa wananchi wenyewe, hamjajibunia kwenu wenyewe, wala sio maslahi ya viongozi, ni maslahi ya wananchi wenyewe wa chini. Wataunga mkono na kuzidi kuwa na imara zaidi. Kwa hiyo la James Mbowe kuhamia Chaumma, ni wale watu wa maslahi. Maneno ya mfamaji yanakuwa mengi sana. Sasa kuongea maneno mengi na nini na nini na nini, lakini ukimwangalia una haya maneno yanatoka mdomoni moyoni. Unajua ni mdomoni tu hapa, kuna ahadi, kuna kitu na biashara imefanyika hapo. Sasa hii nchi sio ya biashara, hii nchi inahitaji watu serious wenye msimamo, wale ambao njaa hazijahama tumboni kuhamia kichwani. Bado njaa zao wanazo, lakini ziko tumboni, akili haijaingiliwa. Wanaweza kujua hili baya
na hili zuri. Swali lako la pili ni la Mpina.
Na nafikiri la Mpina la kwanza, sio? La Mpina kuhamia ACT Wazalendo baada ya kukatwa CCM, amepoteza ushawishi mpaka hapo. Amepoteza heshima aliyokuwa nayo. Amepoteza ile sifa ambayo tulikuwa tunajua kwamba ni mpigania haki, mwenye misimamo. Kama alikuwa anapigania mambo akiwa mbunge, yuko tayari afukuzwe ubunge kwa misimamo yake. Halafu ndani ya Chama cha Mapinduzi kidogo tukatizo kakimbia. Kama ACT ilikuwepo na yeye alikuwepo hata miaka 2020 na hakuchagua ACT na hakwenda ACT katikati hapo akaamua kuacha ubunge, na hakwenda ACT baada ya kuchaguliwa kuwa mgombea ubunge CCM. Lazima ufikirie, ni wale watafuta maslahi. Naweza mkoa mtu mpambanaji, mpiganaji, mkafikiri kwamba ni mtu kabisa, kumbe sio mtu. Njaa na haki imechanganyikana pamoja. Mimi Mpina ningemwona ni mwanaume kweli kweli kama angeamua kuacha ubunge hata kabla bunge kuisha.
Akaenda ACT. Ningemwona huyu jamaa kweli ameona ACT wanafaa, anaweza kuungana nao na anajiandaa kweli kuwa mgombea urais. Na ningemuona kweli ni mpiganaji kweli kweli kama angechaguliwa ndani ya Chama cha Mapinduzi akapitishwa na bado akahama. Sasa mtu ambaye amesubiri ubunge umeisha akachukua chake halafu anadai kwamba aende wapi? Huyu ni mtu ambaye kwa anataka ubunge ili apate pesa za ubunge, ameona njia pale Kisesa imeshindikana, atafute njia nyingine. Sasa bahati mbaya pale Kisesa pale vyama viko viwili tu vikubwa, CCM na Chadema. Kwa hata kama angesema ahamie ubunge ACT, nani angemunga mkono pale? Hawapo. Kwa hiyo ni kama Simba na Yanga. Kwa amekimbilia huko juu, walau angalau atapoteza angalau muda, lakini kusema kweli ni mtu ambaye amekataliwa kwanza baada ya kushindwa kupata nafasi kuingia na kimbilia kwingine. Watu wenye uwezo kupigania taifa hili hawafanyagi hivyo. Unamwona Polepole ameamua kutoka ndani ya nafasi ya ubalozi na mshahara haujaingia, ametoka, ameachia, amesema mapema. Unaona huyu kweli huyu ana mwelekeo. Sasa nchi hii sio nchi ya hivyo.
Kama mtu mwenyewe alikuwa anapigania upate tu ubunge kwa ajili ya maslahi,
sio kuwapigania watu. Ukimpa nchi atakuwaje? Mimi ni Msukuma mwenzake, nikubali Msukuma mwenzake, na ninatokea pia kanda ya huko huko. Yeye anatokea Kisesa, mimi natokea Itilima. Kwa hiyo kama tunapakana mto tu, utaona mto Simiyu na utenganisha, lakini kutoka kwangu kwenda kwake haizidi hata kilomita 5. Nafahamu uwezo wake, sio uwezo wa kuwa rais wa nchi hii. Nafahamu nguvu yake, sio nguvu ya kuwa rais wa nchi, uwezo wake nafahamu. Kwa nafasi ya ubunge alikuwa anafaa. Na mimi kama angeniambia nimshauri, ningemwambia baki pale pale, aijenge heshima yake kwa umri wake, bado miaka ya huko nyuma, wananchi wale waliomwamini akiwa Chama cha Mapinduzi wangemwamini tena. Au kama angeona yale anayodai yale CCM anakataa, basi angehamia ngao chama mbadala ambacho kiko hapo Chadema, kwa jimbo lake pale pale kipo. Sasa mimi nahamia Chadema hata kama nisipogombea ubunge, lakini nitabaki Chadema ambayo mnaamini, yale mimi nayoamini na yeye naamini. Mpina angeenda Chadema akasubiri ubunge hata asipogombea akabaki pale, lakini akiwa Chadema angejijenga sana kisiasa na angeongeza ushawishi kuliko alichokifanya hiki. Ushawishi kule kanda ya Ziwa, asiwadanganye wana ACT. Mpaka hivi ninavyoongea hivi kule wanamtema mate, hawamtaki tena. Wameona ni wale ambao Nyerere aliwasema wale mercenary wakodishwa kwa ajili ya mkate, sio mtu wa kupigania watu wake. Unaachaje ugombea kwenye jimbo la watu wako, unakimbilia taifa? Kwa katiba hii utapata urais Mpina, utapata urais bila kudai reform. Katiba inasema wazi kwamba ile tume yenyewe ikishamtangaza rais wa nchi, matokeo yale uruhusi kuhoji mahali popote, na tume yenyewe huwezi kushtaki mahakamani. Na tume yenyewe hii ni tume ya chama gani? Mpina hajui kweli hilo. Mpina labda ameamua labda aingie kwenye ballot paper kwenye wagombea urais, labda ataweza ka historia yako, lakini ndio itakuwa ni bye bye. Kwenye siasa kuna ajali, hii nayo ni ajali kwa Mpina. Kwenye siasa kosa moja hizo gharimu maisha yako yote ukapotea, kama na siasa yule ufahamu ambao ulipotea. Sasa ndio hivyo kwamba kutokuwa na washauri wazuri. Mimi angeniambia ningemwambia baki ndani ya Chama cha Mapinduzi humo humo. Kukatwa jina sio ndio mwisho wa siasa. Lakini pia kama unaona kama uridhiki na hao jamaa wa Chama cha Mapinduzi hao, nenda kwenye chama ambacho ni cha wananchi, wanakuambia hiki chama hiki kinaeleweka, nenda Chadema. Hata kama hutagombea ubunge, baki kule kule kwanza, future ya kwako ya baadaye huko inaweza kuwa kubwa zaidi ya huo ubunge unaotaka. La tatu, la pili sikumbuki, nikumbushe.
Ilikuwa ni nguvu ya Nchimbi iko wapi? Umesema afadhali anaweza.
Nchimbi ana kautu fulani. Kuna wakati fulani kumiti matukio fulani machache ambayo aliyakuwa yafanya Nchimbi. Kuna wakati fulani Mnyika alikuwa anatafuta akamatwe. Amechochea. Nchimbi akatoa utani moja, jamani Mnyika jamani huyu hamna. Mnyika hata kama akipita panya,
Mnyika anaweza kukimbia. Kweli Mnyika huyu kweli? Kesi ya Mnyika iliishia hapo. Nchimbi amewahi kukemea yule jamaa wa UVCCM wa kule Bukoba aliwaambia polisi kwamba tukiwateka msiwatafute. Nchimbi akasema swala hii sio tamaduni wetu. Nchimbi amewahi kwenda kukaa pamoja na Lissu walivyoenda kwenye kongamano la Katoliki pale, nafikiri waja wa taifa pale.
Yaani hana ya maubaguzi ya hovyo hovyo yale yasiyofaa, wala ana sensi fulani juu ya habari ya kuwaza
nchi tuipeleke wapi. Ana exposure, ana ule utu wa kawaida. Unajua hii mambo ya siasa ni kama mtu amekunywa maji ya bendera, yani unakuwa mshabiki pia unapitiliza, yani kuangalia kwamba yeye jamani, hili hapana, hili hapana. Nchimbi anasema hili hapana,
hata kama ndani ya chama chake vile visivyo vya Magufuli vilikuwepo. Magufuli alikuwa anasema hapana, kama ni chama chake anasema hapana, hata kama ni serikali anasema hapana, hili hapana. Nchimbi kuna mambo anaweza kusema hapana, hata kama atagombana na chama chake cha siasa anasema hapana. Kwa hiyo naweza kusema kwamba kama kungekuwa na mabadiliko fulani, yani nadhani mimi ningesema Chama cha Mapinduzi mngemleta Nchimbi, mngesaidia kidogo kuifanya chama kipendwe na watu, au kuona kwamba tunaweza kupata mtu kabisa huko mbeleni nchi akainyosha kidogo na kuifanya vizuri. Na nigusie kidogo tu jambo moja la muhimu sana hapo. Hii sisemi kwamba ni udini, lakini imekuwepo miaka mingi ishu ya Wakristo na Waislamu. Miaka yote. Mwalimu Nyerere alikuwa Mkristo, akafuata Rais Mwinyi hayati alikuwa Muislamu. Akafuata Mkapa, hayati Mkapa alikuwa Mkristo. Akafuata Kikwete alikuwa Muislamu. Akafuata Magufuli alikuwa Mkristo. Akafuata Mama Samia alikuwa Muislamu. Ni Muislamu sasa, sio alikuwa ni Muislamu. Mabadiliko hayo katikati hapo imekuwa ni kama miaka kumi kumi. Miaka fulani 10 ya Wakristo, miaka fulani 10 ya Waislamu. Haya mabadiliko watu wanayaangalia kwa sababu tu ya ndani ya vyama vyao au ndani ya katiba nchi, hawaangalii pia ndani ya dini zetu. Usiangalie tu ndani ya chama kwamba ni miaka 10 lazima uite awamu, miaka 10 kwa mujibu wa katiba, lakini pia kwa mujibu wa utaratibu wetu ambao haujaandikwa mahali popote pale, ni miaka 10 10, Waislamu 10, Wakristo 10. Kikwete amepiga zake 10, Magufuli amepiga 5. Alitakiwa anayefuata naye apige ngapi? Apige 5. Ili Wakristo wamepiga 5, Waislamu wapige 5, turudi tena kwenye 10 tena. Kwa hiyo bado Nchimbi alikuwa na qualify kuwa mgombea urais kwa sababu ni Mkristo. Angepiga mingine mingapi? 10 Nchimbi, akafuata Muislamu tena kwa baadaye. Magufuli amepiga 5, si ndio hivyo? Mama Samia amepiga 5 kwa maana ya kukulisha Waislamu. Halafu tufate sasa, tuamue tupige mitano mitano sasa au tupige 10 10 kwa mujibu wa katiba. Bahati nzuri Mama Samia amekuwa makamu wa rais wakati wa Magufuli, kwa hiyo alikuwa bado ana nafasi humo ndani humo na sasa hivi. Kwa hiyo hii mambo ya kuwaza kwamba Nchimbi kwa sababu ni Mkristo awamu hii ni ya Waislamu, hapana. Awamu hii inaweza kuwa ya Wakristo au ya Waislamu kwa sababu Magufuli alichukua mitano na hiyo mitano. Kwa hiyo ule utamaduni wa kuachiana mitano mitano au kumi kumi bado ungeweza kuendelea kwa Nchimbi kuwa kiongozi au kuwa mgombea urais wa CCM mwaka 2025. Hilo mimi ni mawazo yangu kwa maana niliwaona. Lakini kama ungeniuliza kwamba je, kwa wananchi wote waliobaki wote nani mwingine angefaa kuwa rais, ningekwambia. Lakini sasa kwa maoni yangu isingesaidia kitu, kwa sababu utaratibu lazima upite kwenye chama.
Hata nikisema angefaa nani, kama mchakato wa chama chake apitiwa pili ndani ya chama bado. Kwa hiyo naweza kubai pia ushauri wa Polepole kwamba nadhani ni muhimu tusikimbilie kwenye uchaguzi. Hatujapata wagombea urais bado. Tufanye mageuzi makubwa kwenye sheria zetu, reforms. Kama Watanzania tukae pamoja, uchaguzi ni wa kwetu, hatuna haraka nao, kwa sababu uchaguzi ni mali ya wananchi. Wananchi wanasema bwana, tusogeze mbele, hatuna haraka nao. Hata kama baada ya mwaka mmoja, miaka miwili, tufanye uchaguzi ambao hata baada ya uchaguzi nchi itakuwa ni nchi moja, tunaopendana pamoja bila kubaguana mambo ya kisiasa wala kidini. Tukae pamoja, nchi ni ya kwetu. Lazima tuwaze kwamba taifa itakuwepo hata baada ya uchaguzi, na la kwetu si wenyewe. Hakuna mtu mwenye haki miliki kwamba hii ya kwake, ni ya wananchi, si ya watawala. Tawala ni wa muda tu, wanaondoka, lakini wananchi watakuwepo siku zote.
Sawa, tukumbushe pia swala la kesi. Umezungumzia kesi kabisa.
Okay, issue ya kesi ya kanisani labda nigusie kidogo tu. Kanisa la Ufufuo na Uzima au Glory of Christ Tanzania Church lilifungiwa usajili wake tarehe 2 mwezi wa 6 2025. Leo ni miezi mitatu tangu lifungiwe kwa barua ya mtandaoni. Hatujawahi kukabidhiwa hiyo barua. Bahati nzuri tunaona mkuu wa wilaya wa Ubungo, tukamuuliza ulipewa barua kutuletea, mbona kuleta barua hiyo? Msando. Anyway, barua tukaenda mtandaoni tukaisoma kwamba inaelezea juu ya habari ya kwenda sasa kwenda wapi? Barua inasema kwenda kukata rufaa kwa waziri. Waziri tuliyekata rufaa kwake hajatupa majibu. Mara kwanza akasema haijapita kwenye mchakato sahihi. Mara pili akasema kata nje ya wakati.
Alipokea barua tarehe 26 mwezi wa 6. Lakini barua kwa mujibu wa sheria mpya inasema siku 30 sio siku 21. Akachenga. Tumekuwa na mazungumzo ya muda mrefu na jeshi la polisi sasa kupitia
Kamanda wa kanda maalum Mheshimiwa Mlilo, tukaongea, lengo ni kupata suluhu, watu wapate haki yao ya kuabudu kwa mujibu wa katiba hii, ibara ya 19 ibara ndogo ya kwanza na ya pili. Tumekuwa na mazungumzo na wazee mbalimbali wenye heshima nchi hii, kuambia jamani, jambo liangalieni. Hatujawahi kuambiwa mpaka leo sababu ya kwa nini kanisa limefungwa. Tuliambiwa kanisa la kiboko ya chawi kwamba huyu anatoza hela, likafungwa. Tukaambiwa kanisa la Suguye, sababu kubwa aliomba hela, aliomba nywele za utosini, likafungwa. Tukaambiwa kanisa la Nyakia, kanisa la tatu hilo, likafungwa kwa sababu alileta majeneza kanisani. Kanisa la Askofu Gwajima, sababu ya kufungwa ya maana kwa jamii, ambayo hii sababu iko kinyume na maadili ya mambo ya kikanisa ni ipi? Hatujaambiwa mpaka leo. Mpaka leo. Tunahisi labda kwa sababu ya kukemea utekaji, ambao utekaji wenyewe aliukemea akiwa nje ya kanisa na alikemea kama raia wa kawaida Tanzania. Tukafuata hayo. Tukasema tutunze amani ya nchi hii. Wananchi wakaja kusali barabarani. Askofu mwenyewe akaja barabarani pale akiamini kwamba hawa wananchi nikiwaacha bila kwenda pale wanaweza kuchukulia sheria mkononi wakafanya maamuzi magumu zaidi. Walisali salama wiki ya kwanza. Wiki ya pili watu wakaongezeka, viongozi walikuwa wanatuliza, wakapigwa mabomu, wakaumizwa, wakawakamata watu wetu wengi tu. Sasa wakasema swala sio barabarani kusali, kwa sababu ni haki yetu ya kikatiba, tutafute mahali pa kanisa ambalo hili limesajiliwa na usajili wake hauna mashaka, waende kusali kanisa la Kiinjili la Kilutheri la Afrika Mashariki pale Kibo. Tumesali wiki tatu likavunjwa. Tukasema kila kanisa lingine lolote lile, tumeenda kila kanisa, wanahofia na wenyewe watavunjiwa makanisa yao. Hawa Wakristo wakawa wakimbizi wa kiimani, wakimbizi wa kiroho, hana mapa kwenda usali. Wakaamua basi, kwa kuwa nyie ABC mmeamua tupokea, kanisa lenu lisivunjwe, tuchukue ukumbi. Ukumbi hautavunjwa. Tukachukua ukumbi. Sasa kila ukumbi wanatishiwa, wanaondolewa, wanaambiwa lazima uombe kibali polisi, wakati usajili wenyewe ni wa polisi, Wizara ya Mambo ya Ndani. Kwa hiyo matumaini makubwa yakabaki mahakamani. Tukafungua kesi ya kwanza Dodoma, Mahakama Kuu ya Dodoma, lakini kesi ya pili Mahakama Kuu ya Dar es Salaam. Zote zinakwenda vizuri. Sasa Mahakama ya Dodoma ilitakiwa iamue kuweka zuio la ile barua ya msajili wa vyama vya kiraia kwamba watu hawa waendelee kupata huduma zao za kiroho huku kesi mama inashughulikiwa mahakamani, isiathiri sheria nyingine au haki nyingine ya wao kuabudu. Weka zuio tu ili waendelee na mambo mengine, lakini pia zuio lenyewe inasaidia pia wengine wasiendelee pia kuchukua mali zingine za kanisa. Sasa mlolongo umekuwa mrefu sana, lakini maamuzi yake yatatolewa tarehe 12 siku ya kesho, Mahakama Kuu ya Dodoma. Na maaskofu wetu wengi wameshaenda tayari, wameshafika kule Dodoma.
Watasikiliza hiyo kesho, watatueleza yatakayojiri sasa kesho.